Serikali ya Korea Kaskazini huwa inasifika sana kwa usiri kuhusu mtawala wake, kutoka kwenye maisha ya kibinafsi hadi kwenye maisha yake ya kisiasa, kutoka kwenye afya hadi kwenye familia yake, na yote yanawekwa kuwa siri hadi yatakapojitokeza kuwa na changamoto mbalimbali. Shirika la kijasusi la Korea Kaskazini limewajulisha wabunge mapema wiki hii kwamba mamlaka ilikuwa ikitafuta dawa mpya kutoka nje ya nchi ili kumtibu Kim Jong Un ambaye anadaiwa kupambana na masuala kadhaa yanayohusiana na afya, ikiwa ni pamoja na uzito kupitiliza, yani obesity, shinikizo la damu pamoja na kisukari. Kulingana na gazeti la Los Angeles Times, mtawala huyo wa Korea Kaskazini ana umri wa miaka 40 tu na ana urefu wa futi 5 na inchi 8, lakini awali alikuwa na uzito wa pauni 308 na ameingia kwenye kundi lililo hatari zaidi ya ugonjwa wa moyo. Ingawa Kim Jong Un alipungua uzani na kuwa mwembamba mnamo mwaka 2021, kanda za hivi majuzi za vyombo vya habari zinamuonyesha kuwa ameongezeka uzito tena na ana paundi zile zile 308. Chombo hicho cha habari pia kiliripoti kuwa kiongozi huyo wa Korea Kaskazini anajulikana sana kwa unywaji wa pombe kupita kiasi na uvutaji sigara. Mbali na hilo, anatoka katika familia yenye historia ya matatizo ya moyo, kwani baba yake na babu yake walifariki kutokana na matatizo ya moyo. Shirika kuu la kijasusi la Korea Kaskazini, National Intelligence Service, limewaambia wabunge hao katika mkutano wa faragha kwamba Kim Jong Un kwa mara nyingine tena ameongezeka uzito na ameonyesha dalili zote mbaya zinazomweka katika unene kupitiliza, shinikizo la damu na kisukari, na dawa zinaletwa ili kumtibu. Taarifa zaidi zinasema kuwa hivi sasa Kim Jong Un anaendesha programu za kumpata mrithi wake na anaweza kumchagua binti yake Kim Jong Ae mwenye umri wa miaka 11 kuwa mrithi wake, na hii ni kulingana na idara ya kitaifa ya ujasusi wa Korea Kusini NIS ilisema katika taarifa mbele ya wajumbe wa bunge siku ya Jumatatu. Udadisi kuhusu bintiye Kim Jong Un umekuwa ukiongezeka tangu alipoandamana naye kwa mara ya kwanza wakiwa wameshikana mikono hadi kwenye tovuti ya uzinduzi wa majaribio ya ICBM mnamo Novemba mwaka 2022 na kuonekana tena miezi mitatu baadaye kwenye gwaride la kijeshi la kuadhimisha miaka 75 ya jeshi la nchi hiyo. Wawili hao, yaani baba na binti yake, walipokea kwa fahari salamu za kijeshi, huku zaidi ya maafisa 12 wa ngazi ya juu wa Korea Kaskazini wakiwa wamevalia sare kamili wakiwa nyuma yao na sehemu nyingine nyingi. Kulingana na shirika la habari la ABC, hadi sasa wachambuzi wa mjini Seoul wamekuwa na mashaka juu ya uvumi kwamba bintiye Kim mwenye umri wa miaka 11 anaweza kuwa kiongozi ajaye wa Korea Kaskazini, ikizingatiwa kwamba Korea Kaskazini ni jamii inayozingatia sana wanaume. Kuonekana hadharani kwa Kim Jong Un mara kwa mara kumewafanya wachambuzi kukuna vichwa, lakini pia umma ndani ya ufalme wa Hermit kujiuliza ni nani atakuwa mrithi wa Kim Jong Un na afya yake itathibitika lini. Mimi ni Gina TZA, hizi ni ripoti kimataifa.